Karibu sana mtazamaji, mbele yangu ni Bavuma JR ambaye ni mwandamizi kweli kweli wa matawi hapa Tanga, ambaye leo tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga story mbalimbali kuhusiana na Simba, ambapo tunaenda kushuhudia mashindano ya ngao ya jamii ambayo yanaenda kufanyika hapa Tanga. Tutaenda kushuhudia michezo mbalimbali na mchezo wa kwanza utakuwa kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, lakini kesho kutwa tutaenda kushuhudia mnyama Simba akiwa uwanjani dhidi ya Singida Big Star. Mbele yangu ni Bavuma JR ambaye ni mwandamizi wa matawi ya Simba. Tunaenda kuzungumza naye mengi sana kuhusiana na namna ambavyo amejiandaa kumpokea mnyama Simba ambaye anakuja hapa Tanga kwa ajili ya mashindano hayo ya ngao ya jamii. Bwana kaka, habari yako?
Mzuri sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ni Bavuma JR, ni kiongozi mwandamizi wa matawi ya Simba hapa jijini Tanga. Mwenyekiti wetu wa matawi ya Simba Tanga ni Mr. Edgar Mdime, lakini tumekuwa tukishirikiana naye bega kwa bega kuisimamia, kuisemea, hata sema kuipambania timu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Kuelekea mashindano ya ngao ya jamii, sisi kama Simba tumejipanga vizuri kwa ajili ya mapokezi ya timu. Timu itakapofika itapokelewa, itakuwa sehemu salama. Tuko tayari kwa ajili ya michezo hiyo. Kama mlivyoona mechi ya juzi ya Simba Day, nafikiri kikosi kiko vizuri. Pongezi ziende kwa uongozi wetu. Usajili umefanyika mzuri mno, umeridhisha kila mshabiki, kila mwanachama. Kwa hiyo unaweza kusema alunta continua, mapambano yanaendelea, tunaanza sasa rasmi msimu.
Maandalizi yenu wanatanga juu ya kumpokea mnyama Simba ambaye leo taarifa tulizonazo atakuja hapa mjini kwa ajili ya sasa kukiwinda hiki kitaji cha kwanza cha ngao ya jamii. Mpaka sasa maandalizi yako vipi?
Maandalizi takriban wiki moja nyuma iliyopita, tulipoanza kilele kile cha wiki ya Simba Day, tulikuwa na maandalizi kama mkoa kwa ajili ya matoleo ya jamii, kuchangia damu, na naweza kusema kitaifa tawi la Tanga ama mkoa wa Tanga tumeshika nafasi ya 4. Matawi ya Tanga mjini hapa tulikutana pamoja wote na tawi mama ambalo ni tawi la Kisosora, tawi la Simba Krimba bara 17, tawi la Kisimatui, tawi tarajiwa ambalo kesho linakwenda kuzinduliwa na msemaji wa Simba liko Kange CCM, tawi la Makorora, tawi la Sabasaba na tawi la Sahare. Tulishirikiana pamoja na wadau mbalimbali, tukakutana katika zahanati ya Kisosora kwa pamoja, umoja wetu, tukakwenda tukachangia damu na tumeweka rekodi. Kwa sababu mwaka jana tulichangia uniti 63, lakini mwaka huu tumechangia uniti 91 na kuendelea.
Mnyama Simba anakuja ardhi ya Tanga, sehemu ambapo mara nyingi huwa ni ngumu sana kupata matokeo, lakini wakati huu haji kucheza na Coastal Union, anakuja kucheza na Singida Big Stars, mechi ya kwanza, mechi ambayo itatoa dira kama anaenda fainali au nusu fainali. Namna ambavyo kikosi umekiona mnyama Simba, tutegemee anapata matokeo kwenye mechi inayokuja.
Unaposema Simba akija Tanga hapati matokeo, sio kweli. Nimekuwa hapana, nimekuwa ni kiongozi mwandamizi wa matawi ya Simba Tanga takriban sasa mwaka wa 6 mpaka 7.
Uwanja mgumu sana Tanga kupata matokeo.
Tumekuwa timu ikija tunaipokea vizuri na tunaondoka na ushindi. Mechi ya mwisho tulicheza na Coast, nafikiri Jenerali alifanya ya kwake hapo.
Sasa Bavuma anatuambia nini kuelekea huu mchezo wa kesho kutwa?
Ngao tunaichukua
Wako wapinzani wako
baada ya mashindano haya kuisha. Bahati nzuri namba zangu unazo, utanitafuta, lakini nakwambia ngao tunafanyaje?
mnaichukua
Ngao tunachukua, haina shida.
bila kujali hata kama mpinzani wenu akaingia fainali.
Hakuna sisi aingie Azam, aingie Yanga, ngao tunachukua. Mziki nafikiri umeuona.
Mziki nimeuona, hakikosi kizuri.
Unasemaje kuhusu mziki ule? Kikosi kizuri.
Watu wanapiga bongo.
Chemaloni umemwona vizuri?
Nimemuona vizuri.
Kama achezi vile.
Onana nimemuona vizuri.
Umemwona vizuri eh?
Fabrice Luamba Ngoma.
Walisema oh, hapa arudi nani Miquissone hawezi kurudi Simba. Juzi nafikiri ametambulishwa, mmemwona.
Nimemuona.
Na ni fitness tu kidogo kwa ajili alichelewa kujiunga na kikosi cha wenzake kule Uturuki, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda atageng. Hata tulivyomchukua kutoka UD Songo alikuwa hayuko vizuri, lakini amekuja moto ameuwasha, ameonekana. Al Ahly amekuja, na kilichomfanya aende Al Ahly ni lile goli ya Yutani.
La Yutani.
Nafikiri unalikumbuka vizuri.
Nalikumbuka vizuri.
Wakamchukua, fika kule wamtumia, wanamweka silaha yetu, anaweka nje, akamwambia tuleteni silaha yetu.
Kwa Simba sasa hivi wanatanga ndio wenyeji. Nyinyi mnawaambia nini wana Simba wengine walioko huko mikoa mingine?
Simba kila mkoa anapoenda yuko nyumbani, sio kama ni ugenini.
Lakini kwa sasa hivi hapa nyinyi ndio wenyeji, inabidi kuipokea Simba.
Sisi kila kitu kiko kwenye mstari.
Mnawaambia nini sasa Watanzania wengine huko mikoani?
Wana Simba wengine ama Watanzania wengine ambao wana shauku ya kuja Tanga waje. Timu iko katika mikono salama, tutaipokea, itakuwa katika mikono salama, na mwisho wa mashindano haya tutaondoka na ngao ya jamii ile bila shaka, bila wasiwasi, bila kupepesa macho.
Bavuma unaongea kwa kujiamini kweli kweli.
Najiamini kutokana na mikakati ambayo tumeiweka.
Siri ni nini hasa?
Siri nyingine iko ndani ya kambi.
Siri gani hiyo?
Siwezi unapoenda kupigana vita huwezi kusema nimebeba silaha fulani, nimebeba silaha fulani, lakini mambo yote yataonekana CCM Mkwakwani. Mita chache kutoka katika interview ambapo inafanyika hapa.
Lakini hizo siri zingine ni mambo ya mpira au ya mambo sio ya kimpira?
Ni mambo ya mpira, mambo ya mpira.
Usije ukatuletea mambo ya tutira bwana.
Hapana, haya ni mambo ya mpira mtangazaji. Haya ni mambo ya mpira.
Isije yakawa mambo ya tutira bwana.
Tumejipanga vizuri. Na nataka nikwambie kwamba katika miaka hii miwili ambayo imekuwa sio mizuri kwa upande wa Simba Sports Club, lakini kwa mtazamo wako wewe na kwa mtazamo wa Tanzania, washabiki wenye furaha, washabiki wenye hamasa, pamoja na kukosa vikombe miaka miwili mfululizo, ni Simba Sports Club.
Mlijaza juzi uwanja full house. Saa 7 tu mchana mageti yamefungwa, uwanja umejaa. Nini ambacho kiliwavuta kiasi hicho?
Sio juzi saa 7, siku tatu kabla ya tukio tiketi zimekwisha.
Zimeisha, lakini kuingia uwanjani saa 7 kamili uwanja full house umefungwa.
Nafikiri siku ile ya tukio saa 3 za asubuhi kuna kiongozi wetu alikuwa anahojiwa na kituo fulani cha TV, Chris Magoli, nafikiri namkumbuka. Ni mtaalamu wa yale mambo ya event. Na kuhusu event kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, hakuna doubt kwamba Simba ndio mwenyewe. Mwaka wa 15 huu tumeenda kufanya event, na tulivyoingia mwaka jana na mwaka huu yale matukio ni tofauti, hakuna kilichorudiwa pale.
Yep. Kila kitu kipya.
Uingiaji wa semaji la kafu, yale matukio ambayo yalikwenda kutukia pale uwanjani ni tofauti. Kwa hiyo kila mwaka tunakuja na mambo mapya. Kila mwaka nafikiri watano walifikiri tutaiga ile kuzunguruka wachezaji utambulisho mpaka wengine wanataka kuanguka. Hapana, Simba hatuigi, wao ndio waige kupitia na msemaji wao.
Nyinyi.
Nafikiri kwenye Twitter yake umeona anasema tuna cha kujifunza kupitia Simba Sports Club. Nafikiri uliangalia Twitter ya Ally Kamwe na unaithibitisha kwamba alikiri kwamba mtaalamu wa mimi ndo nakwambia hivyo, ingia kwenye Twitter yake utaona
Niliona. Mimi unithibitishie wewe kwamba amekiri kwamba inabidi ajifunze kwenu.
Simba amekiri kupitia Simba, si baya.
Ally Kamwe huyu kakiri, kanyosha mikono juu, nyinyi ni wabaya, mnatisha.
Kakili kanyoosha mikono kwamba kwa hili ni wabaya, tunatisha.
Sasa timu iko Tanga hapa sasa.
Timu iko Tanga kama nilivyokuambia, iko mikono salama, na nafikiri kesho anaanza wenzetu. Tunaombea kila la heri. Mimi naombea sana washinde wao, tukutane kusudi kilimilimi.
Mtashinda nyinyi, mtashinda.
Na Singida.
Msije mkatoroka bwana.
Na Singida hakuna tatizo, hakuna. Tumeangalia,
Unajua finali msimu uliopita, FA msimu uliopita mlitoroka.
hatukutoroka.
Nyinyi si mkatoroka bwana.
Hatukutoroka. Yaani upana wa kikosi cha msimu uliopita na upana wa kikosi cha msimu huu, tunaweza kusema yani viongozi wamemwekea kocha kala moto, kwa sababu ndani nje ashindwe nani?
Mtiti mtiti.
Kocha. Akiamua kucheza sambalo, akiamua kucheza sambaloketo sawa, akiamua acheze mpira wote anaotaka yeye sawa, lakini uongozi, mashabiki tulilia, tukapeleka mawazo yetu, uongozi uliyachukua yale mawazo wakafanyia kazi, wameleta wachezaji ambao wamekuja kwa ajili ya kuipambania timu.
Au ashindwe Onana.
Na pongezi za pekee ziende kwa rais wetu wa heshima Mr. Mo.
Wapinzani wako Yanga wako hapa mjini, neno lao la mwisho.
Toka jana nimewaona.
Neno lao la mwisho.
Neno la mwisho, wajiandae, mkandaji bado yupo. Mkandaji bado yupo.
Hajaondoka.
Hajaondoka, ataendelea kuwakanda.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi nawatakia kila la heri na wakaribisha Tanga, ila muwe makini.
Nikutakie kila la heri.
Mnaweza nguo hizo zikalowekwa, zisianikwe, zikafichwa, muwe makini. Tanga ni waja leo kuondoka majaliwa.
Majaliwa hapo. Unatuambia sisi tunaweza kuondoka Majaliwa hapo tulipokuja.
Asanteni sana. Na jioni jioni hapa mjaribuni kupita pita kwa kina mama, sema wanapopika pika kuna vyakula vya kila aina hapa Tanga. Kwa hiyo unaweza Kuondoka Majaliwa sasa hivi.
Waja leo Kwa nini waja leo kuondoka Majaliwa?
Tanga kuna raha. Tanga raha.
Kuna raha hapa bwana.
Tanga raha.
Na mimi niko hapa siku 6 na mimi nitapata hizo raha.
Basi tutakuwa pamoja kwa ajili ya mechi zinafanyika hapa hapa CCM Mkwakwani, tutaendelea kuonana na mwisho wa siku nafikiri utanitafuta naambia bwana uliyasema haya na kweli amekwenda kutimia. Tutaendelea kuwasiliana.
Naweza nikakataa bwana kurudi Dar es Salaam tena. Bwana, shukrani sana. Huyu alikuwa ni moja ya watu waandamizi kweli kweli hapa Tanga. Ukizungumzia Simba basi utakutana na huyu mwamba ambaye yeye anaandaa kuipokea Simba na yeye ndo atakayeipeleka uwanjani na anakuambia ushindi ni muhimu. Bwana, zidi kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Sisi tuko hapa Tanga kuanzia mwanzo wa haya mashindano mpaka tutakapofika tamati na kujua fainali anaingia nani na nani anatoa ngao ya jamii.
Fainali.